Ni majira ya saa 5 asubuhi Rais wa Visiwa vya Komoro Azali Assoumani alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere tayari kwa safari ya kurudi nchini kwake baada ya kukaa nchini Tanzania kwa siku 7. Rais Assoumani aliwasili nchini Novemba 4 kwa ajili ya kuhudhuria hafla ya uapisho wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli uliofanyika Novemba 5 jijini Dodoma, ambapo baada ya shughuli hiyo alitembelea hifadhi ya taifa ya Ngorongoro ili kushuhudia vivutio vya utalii. Rais Assoumani anasema Tanzania ni nchi ya amani na utulivu wa kisiasa, kwani wakati wote wa tukio la kuapishwa kwa Dr. John Pombe Magufuli aliona mambo ambayo yanapaswa kuigwa na mataifa mengine hususan kwenye nyakati za uchaguzi. Lakini kubwa ambalo ameliahidi kwa serikali ya Tanzania ni ushirikiano uliotukuka katika nyanja za kiuchumi na kidiplomasia, kwani nchi hizi mbili zimekuwa marafiki hata kabla ya uhuru.
Mais aussi nous avons découvert les potentialités dont dispose la Tanzanie. Et de ce côté-là, dans le cadre de la coopération entre les deux pays, nous allons faire en sorte que ces potentialités puissent accompagner l'Union des Comores dans sa vision de l'émergence d'ici 2030. Et de ce côté-là, on sait que la Tanzanie, ce n'est pas un pays ami, c'est un pays frère. Parce qu'on choisit un ami, mais on ne choisit pas un frère. C'est un pays frère, le sang nous lie, l'histoire et tout. Et je pense que la Tanzanie, comme le président Magufuli l'a accepté, elle est bien placée pour nous accompagner dans cette vision, de façon à ce qu'il y ait une coopération symétrique, gagnant-gagnant, pour que nos deux pays puissent se hisser à un niveau de l'émergence, Inch'Allah.
Balozi wa Komoro nchini Tanzania Dr. Ahmada El Badou Mohamed amesema kuna fursa nyingi za kiuchumi ambazo Komoro na Tanzania zinaweza kushirikiana.
But also observes many opportunities which we can share with the Comoros. His Excellency President Magufuli accepted to really have a good cooperation, win-win between the two countries, and we are ready to put it in the reality to show the benefit of the two population, Tanzania and Comoros.
Naye balozi wa Tanzania nchini Komoro Bwana Sylvester Mabumba amesema wananchi wa Komoro wanajivunia undugu uliopo baina ya nchi hizo mbili.
Wakomoro wanajivunia sana udugu na urafiki ambao tunao. Udugu wa Tanzania na Komoro umeanza miaka mingi. Ikumbuke kwamba nchi ya Tanzania ilishirikiana bega kwa bega katika kupigania uhuru wa Komoro mwaka 75. Chama cha Morenako cha Komoro kiliomba msaada Tanzania chini ya Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na Mwalimu Nyerere alitoa msaada kusaidia wananchi wa Komoro. Hivyo wakati huu wa uhuru, wakati huu wa amani, sisi kazi yetu ni kushirikiana na Komoro kibiashara ili kuhakikisha kwamba sera ya vision ya 2025 tunafikia ipasavyo kwa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unafikia kiwango cha juu sana. Tukumbuke kwamba sasa hivi sisi ni uchumi wa kati. Sasa tunapokuwa na masoko ya uhakika kama Komoro, sera hii itafanikiwa zaidi.